Na inakuwaje mtu wangu? This is special for you Tanzania, home of trends. Bana, mambo vipi mtu wangu ambaye unatazama channel hii ya Special for You Tanzania? Niseme tena ama nikuulize swali, mwaka 2018 tumeumaliza, mwaka 2019 ni kipi umejiandaa? Naamini kuna watu wengi sana wamejiandaa kufanya mambo makubwa na kutakia kila la heri. Leo nakuletea maajabu ya gari la Tesla Model 3 ambalo amelinunua Mohamed Dewji. Juzi kati Mo Dewji aliposti picha akiwa kwenye gari mpya Tesla Model 3 akaandika "time for something new". Tesla Model 3 ni gari lisilo na injini, linatumia umeme, halina muungurumo, lina kamera za dashboard yani dashcam, ni kamera za mzunguko wa nyuzi 360 na huchukua video zenye ubora wa hali ya juu yani HD. Kama Mo angekuwa anatumia Tesla Model 3 kipindi anapotekwa Coliseum Hotel, gari hilo lingerekodi matukio yote na pengine watekaji wangenaswa kiulaini. Tesla Model 3 halina ufunguo, linatumia remote. Ukishaingia kwenye gari, kwenye dashboard kuna kitu mfano wa tablet, hiyo ndiyo unayoitumia kuendesha gari. Hata remote yake si muhimu sana, unaweza kuweka app ya gari kwenye simu, kisha utaitumia simu yako kuendesha gari, kufungua milango, kufunga na kudhibiti. Tesla Model 3 lina mfumo wa autopilot ya kiwango cha juu kama ndege. Autopilot huwezesha ndege kujiongoza yenyewe ikiwa angani. Kwa Tesla Model 3 kuwa na autopilot linalifanya gari hilo kujiendesha lenyewe. Lina kamera zenye kuona mbali, autopilot cameras. Dereva akilikimbiza lenyewe hutambua hali halisi ya barabara, kwa hiyo hupiga alarm. Dereva asipotii, gari lenyewe hufunga breki. Gari lina automatic brake. Gari haliwezi kugonga wala kuingia mtaroni. Likikaribia kugonga au kuingia mtaroni, linafunga breki lenyewe. Tesla Model 3 ni gari salama sana. Kuna tweet ya CEO wa Tesla Elon Musk mwaka juzi, wakati Tesla Model 3 likiwa katika matengenezo, alisema gari hilo likifika sehemu, kabla ya dereva kuamua kupaki, lenyewe ndiyo litamwelekeza dereva sehemu ya kupaki. Musk alisema Tesla Model 3 haliwezi kuibiwa kabisa, kwani katika dashboard limefungwa kitu kinaitwa Smart Summon. Kwa hiyo popote pale litakapokuwa, mmiliki wa gari kwa kutumia remote au simu yake yenye app ya Tesla Model 3 ataweza kuliita hata likiwa nchi nyingine. Magari ya Tesla huchajiwa kwenye vituo vya kuongeza nishati vinavyoitwa supercharger stations. Marekani na Ulaya vipo. Afrika hakuna kituo cha supercharger. Mo akilileta nchini hata kuwa na namna zaidi ya kuleta wataalamu ili wamfungie mfumo wa kuchaji gari hilo nyumbani kwake. Mwaka 2019 wewe umejipanga vipi? Uweza kupata gari jipya na wewe ama nyumba mpya ama kitu chochote kipya ili uweze kusonga mbele katika maisha yako ama ni vipi? Special for You Tanzania haina muda wa kupoteza zaidi ya kukwambia na kushukuru sana sana kwa mwaka 2018, mwaka 2019 endelea kunisupport mtu wangu. Asante sana.